Cheka nini? Yaani mwenzako mimi nimepigwa na bao la kisigino, niko kwenye huzuni, alafu unanicheka. Mwenzako nimekataliwa, kweli unasubutu kunicheka? Rebeka, moyo wangu umesononeka. Yaani nimetumia nguvu tu za bure, na kwa leo nilivyovaa nguo hata ya kuweza kuonekana. Yaani huyu Rokia ameamua kunijibu kabisa hivyo, yaani majibu kavukavu, eti kwamba hataki mambo ya mahusiano. Usinicheke bwana, yaani mimi niko na uchungu hapa, naweza nikalia mpaka makamasi. Tafadhali. Mbona nilikuambia tokea mwanzo? Kwani alionekana kabisa anapendezwa na wewe. Wewe unamwona kaka watu ni mpole, mstaarabu. Atawezaje kuja kukaa na wewe chakaramu? Uliliona hili tokea mwanzo. Kukataliwa ni lazima. Ndugu yangu, kwenye swala la mapenzi kama yameshindikana, jaribu kitu kingine. Umejaribu biashara, umeona inakukataa kama inavyokataa mapenzi? Au umejaribu kilimo? Maanake huku kwenye kutafuta pesa lazima utafute mbinu nyingine mbadala ukiona mapenzi hayafanyi kazi. Yaani Rehema, kunipa moyo huwezi, una kazi ya kunipatia tu mapande. Nijaribu biashara na mtaji. Eh? Si nilikuwa nategemea hata ningeanguka katika penzi na Raki, japo hapo ningeanza kumtongoza tongoza nikaweza hata kubadilisha maisha ya kuanza kulala chini. Eh? Yaani amenikataa uso mkavu. Yaani hapa nakwambia nimepata aibu. Kilio kilikuwa ni kama kilio cha samaki nalia ndani kwa ndani. Lakini bora hata umekuja. Angalau nimepata mtu wa kuongea naye. Japo kauchungu kidogo kameshuka. Eh? Nimeaibika jamani. Nimepata tetemeko. Lakini si bora hata niwe shoga yangu umeniona. Ama kweli vioja hivi jamani. Unategemea mtu mwingine ndio uweze kupata mtaji wa kubadilisha maisha? Pakulala penyewe umeshindwa kupatengeneza, unapata mshahara, mshahara wako unaishia wapi? Eh? Hivi Imelda wewe una matatizo gani lakini? Jipange naishi kulingana na hicho unachokipata. Wacha kuishi maisha ambayo wewe kama vile lodi lofa vile, wakati maisha yako yenyewe maisha ya chini. Unadanganywa na Ana. Ana mwenzako alikuwa anajiweza. Ukienda nyumbani kwao mwenyewe unashangaa. Wewe ukijiangalia na Ana mnaendana. Mwenzako hata gari analo na cheo chake ni kikubwa. Wewe cheo chako kidogo.
Kakango, ni salama kweli? Mbona unaonekana kama umekunja sura? Eh? Maanake hapa mimi nakuona yani unavyokuja huko ni kama vile unataka kumpiga mtu. Isiyo katokea huko umeshauziwa sasa. Maria ashalikoroga tena, unataka kunipiga mimi ngumi. Jamani, mi mke wa mtu ujue, najiandaa na mapambo kakangu, na hapa unaponiona natoka hivi, naenda huko kujaribisha nguo ya harusi nione namna inavyonikaa.
Ah, ni salama. Kuna kitu kidogo tu kilikuwa kimenitatiza katika akili yangu, nilikuwa nawaza na kuwazua. Lakini ningewezaje kukupiga wewe dadangu? Ni utani gani huo unaozungumza? Alafu pia nilikuwa naliwaza kuhusiana na swala lako. Unajua, nimekaa nikamfikiria Imelda namna alivyo. Yule mtoto ni mstaarabu sana na ni mpole sana. Unajua Amanda, usije ukakuta wewe unanipatia yule mtoto kwa sababu aliweza kukusaidia, lakini yule mtoto anatakiwa apate mtu ambaye wa kuendana naye atakayeweza kumtunza vizuri.
Na huyo mtu ni wewe kakangu. Kwani una changamoto gani? Raki, najua unatafuta mwanamke ambaye atakupenda kwa dhati. Usiniambie kwamba unataka kurudiana na Maria. Hapana. Kwa Maria hapana. Yule Maria huwezani naye. Hapana kabisa. Lakini kwa huyu Imelda, achana, sahau na kazi anayofanya na kitu unaweza kumbadilisha kama mimi nilivyobadilishwa na Tony. Hata mimi pia nilikuwa ni house girl. Mtu aliyenipenda alinigeuza kuwa house girl. Na ninafurahia kwa sababu kutokana na ile hali aliyoniweka ndio maana nimempata Tony. Kila kitu kina sababu. Sasa huyu Imelda unaweza kumbadilisha vile unavyotaka, lakini ni mwanamke mzuri, atakujali, atakupenda, mtatengeneza familia yenye amani, uhuru na upendo. Fikiria hilo.
Lakini naogopa nisije nikaenda nikamchukua mtoto wa watu huko, nikaja nikarusha ndoano, mtoto wa watu akaingia laini, alafu nikaja nikamuumiza mtoto wa watu. Yule msichana amekutendea mambo mazuri sana dadangu, na amekuwa na sisi tokea kipindi ambacho hatuna kitu mpaka sasa hivi dadangu. Yaani roho yangu sijui kwa nini, yaani natamani yule mtoto apate vitu vizuri zaidi eh, lakini sijafikiria swala la kuwa na yeye katika mahusiano, sijui, labda ngoja tutaona huko mbeleni.
Kakangu, una muda wote unaoutaka kuweza kumchunguza na kuweza kuangalia kama utaweza kuishi naye. Mimi nimekupa hiyo assignment. Ukishindwa basi utatafuta ambaye unaweza.
Yaani huyu anaondoka kweli na kuniacha hapa nimesimama. Hajaniachia pesa ya kula, hajaniachia chochote, hajui nyumbani kwake umeme unatakiwa ununuliwe.
Maji yanatakiwa yalipiwe, TV inatakiwa ilipiwe, vyote anaondoka, ananiachia mimi tena, ananiacha kwa maneno mazito. Huyu anijui mimi, anacheza na chuma cha moto na kitamunguza yeye mwenyewe. Mimi ni ziakala, sio hizo takataka zake ambazo amezoea kukutana nazo huko, wala vikojozi ambao amezoea kuwakusanya huko anakokutana nao. Hiki ni chuma kingine, na chuma hiki kikipata moto hakizimi.
Ngedere mweusi huyu, paka la kulogea. Yaani anakuja kukaa anaanza kunitikisa mimi katika nyumba yangu, anafikiri mimi ni ule mpuuzi Peter ambaye alikuwa anamtikisa tikisa kwa vipesa ambavyo alikuwa anadanganya navyo. Nikaingia mkenge, nikaanza kumpeti peti kama mwanamke wa maana, kumbe hamna kitu chochote. Mtu mwenyewe kichogo tu kimekaa urefu kama ncha ya sambusa, kichogo kama sindano bwana. Kazi muda wote kuvaa mawigi, kazi ya kujificha ficha. Usiniletee ujinga mimi, wacha niende kwa mwanamke wangu, japo ndo hivyo wa bei rahisi, lakini ndo hivyo maji mara moja, lakini ndo hivyo, ndo mwanamke wangu niliyempata kwa sasa, atakayenituliza moyo wangu.
Daktari, sasa ni nini kinachosababisha presha yake inapanda kiasi hiko? Na kama ni mawazo, tayari nimeshazungumza naye, hayo mawazo hayatakuwepo tena. Na pia ningependa kufahamu, wakati mwingine presha yake ikipanda kama hivi, tunaweza kufanya nini kuweza kuipandisha? Kwa sababu kwa wakati huu ilikuwa ni hatari sana, mpaka mapovu yalianza kumtoka mdomoni. Niliogopa na kuchanganyikiwa. Daktari, tafadhali naomba uniambie huduma ya kwanza ni nini ambacho natakiwa kufanya. Kwanza kabisa unachotakiwa ni kuhakikisha mama yako haingii katika mawazo. Unapomfanya mama yako anawaza ama kitu kikimfanya mama yako akiwa anawaza, hii yote inaweza kutokea, na kama unavyoona ni kweli ungeweza kumpoteza. Na kulingana na utu uzima, presha ikikutana na sukari ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo inabidi ulinde sana amani ya mama yako, kila anachokiwaza, kila anachokifikiria, asikae sehemu ambapo anapata makasiriko mengi. Nasikitika kwamba mimi ni sababu ya mamangu kuweza kuwa hivyo alivyo. Natamani kama ningeweza kurekebisha na kurekebisha mienendo yangu, kuto kumpatia mama yangu stress za hali ya juu mpaka akafikia hivyo. Daktari, tafadhali naomba unisaidie. Sitaki kumpoteza mama yangu wala kumsababishia hali kama hii tena. Na endapo ikitokea, hujaniambia bado naweza kufanya nini, ama ni huduma gani ya kwanza naweza kumpatia? Tafadhali daktari, nampenda sana mama yangu. Iwapo umeshalitambua hilo, basi itakubidi umlinde na kuweza kumpatia vile vitu anavyovihitaji, lakini pia tutakupatia dawa ambazo za kuweza kumsaidia. Ukimwona yuko katika hali kama hiyo, utampatia hizo dawa, na natumai utahakikisha anakuwepo sehemu ambayo ni salama, na pia kuna mwangalizi nyakati zote, hata ukiwa nyumbani, kwa sababu huwezi kujua chochote kinaweza kutokea. Labda kama je, usingekuwa hiyo sehemu ambapo alipoanguka, nani ambaye angeweza kumleta hospitalini? Kwa hiyo ni vizuri akawa na mwangalizi.
Bosi, tayari nimeshakamilisha ule mswada ambao ulikuwa umeniambia wa kuhusu kubadilisha masuala ya kazi hapa ofisini. Nani afanye nini na nani kiende wapi, ni kipi kiwe wapi, tayari nimeshakamilisha. Ilikuwa tu bado swala moja kuweza wewe kulipitia, alafu unipe go ahead niweze sasa kuweza kulituma kwa watu wote waweze kulipitia na kuweza kuanza kulifanyia kazi ama kufanya kazi katika huo mfumo ambao uliopo. Ingekuwa ni vyema zaidi wakapata mapema.
Isaac kakangu, unaweza kuniita tu Tony au Mr. Tony basi, lakini ukiniita bosi unanikuwa unanipa cheo kikubwa bwana. Hii kazi tunafanya sote, mimi pamoja na nyinyi, tunasaidia na majukumu. Kwa hiyo hata mimi pia naweza nikakuita bosi, kwa sababu kwa kweli unapambana sana kwa sababu ya hii kampuni, na mimi na appreciate sana mchango wako. Nafurahia kama umeweza kulikamilisha hilo, kwa sababu hiko ni kitu cha msingi sana na kitakachomfanya Ana aweze kukaa katika misingi ambayo mimi naitaka hapa ofisini bila kuniletea changamoto yoyote.
Ukweli ni mchungu bwana, wewe ni bosi wetu na haijalishi kwamba ni kijana mdogo na mimi ni mtu mzima, lakini wewe ni bosi wetu na nashukuru sana kwa namna ambavyo unavyoishi na sisi. Lakini pia niseme kwa kweli sijui kama hiyo ingeweza kuwa sababu ya Ana kubadilika. Unajua, mpaka mtu abadilike ni mpaka aamue ndani ya moyo wake sasa anataka kubadilika, ndipo mabadiliko ya kweli yaweze kutokea. Lakini kama hajaamua hivyo, bado anaweza kuja na vituko vingine, na hii ikawa sio njia hata ya kuweza kumcontrol.
Basi nikitumia njia hii, nikiona kwamba anashindwa kukaa katika nafasi yake na bado ananisumbua, Itabidi nitumie njia ambayo itakuwa ni hashi zaidi kwake na haitompendeza, basi itabidi abadilike kwa lazima. Jambo ambalo nataka kufanya, sitaki kumfukuza kazi kwa sababu mama yake ameshanisii sana kuweza kukaa vizuri na binti yake, na pia mimi mama yake ana ni kama mzazi wangu, kwa sababu wakati tunatoka shule huko nilikuwa napita kwa ule mama nakula, ananisaidia hapa na pale. Kwa hiyo ni kwa kweli ni kama familia.
Malia, sasa ulikuwa unaenda wapi mume wangu? Kwani si umesema Rakia anakuja kukufuata hapa? Si umsubirie aje, hata mimi mwenyewe nataka niongee naye.
Unataka uongee na Raki Mermela? Uongee na Raki kitu gani? Wewe si ulikuwa mpendi Raki wewe? Leo unataka kuongea na Raki? Jamani, ni miujiza hii. Watu wanabadilika ndani ya siku moja. Hebu niambie, ni kitu gani hicho unataka kumwambia Raki? Eh? Manake mimi nakujua mke wangu wewe, mimi nilikuwa nikikuaga naenda kwa Raki unawaka unawamba. Sitaki kumwambia mambo ya upumbavu eti yo unakaa na mume wangu sana ba. Mimi sio mtoto mdogo eti. Sio kantia aibu.
Nataka niongee naye. Naona wewe umeshindwa kuweza kuongea naye kama rafiki yako. Kama yeye anapata pesa huko anapofanya kazi, kwa nini na wewe sikutafutie kazi? Basi kama wewe hutaki, mimi nina yule mdogo wangu yule amtafutie kazi katika hiyo kampuni. Hiyo kampuni inaonekana ni kampuni nzuri, inajali maslahi ya wafanyakazi na pia inahitaji wafanyakazi waweze kufanikiwa. Maanake makampuni mengine yanakufanya uwe maskini ili uendelee kuzifanyia kazi kama hiyo kampuni uliopo. Ndio maana nimekuambia namsubiri hapa, kwa sababu kama unaona aibu, mimi ni jasiri.
Unajua tatizo lako Mermela ni nini? Umejawa na wivu katika moyo wako. Unatamani kila mtu kitu anachokipata na wewe uwe nacho. Unasahau kwamba hata vidole havilingani. Kuna leo kupata, kesho kukosa, huyu atakuwa nacho zaidi, wewe utakosa. Ndivyo maisha yalivyo. Wacha kulazimisha mambo. Takwambia mara ngapi wewe mwanamke unatamani maisha ambayo hata ukiambiwa sasa hivi haya hapa huwezi. Ha? Unataka uanze kuwatingisha nani? Wenzako? Ah, mimi siko tayari kuweza kufanya kazi huko ba.
Unaona sasa mambo yako? Unaona mambo yako? Yaani sisi tunateseka hapa nyumbani, unasema sisi tutaka kufanya kazi huko. Si una watoto wewe? Ina maana unataka watoto wako wasome hizo shule za kawaida kawaida mpaka lini? Wenzako wanasoma shule za maana. Mimi mwenyewe sikusoma kama mama yao. Unafikiri mimi ningekuwa nimesoma ningekaa hapa na kusubiria? Ningevaa viguo vyangu huyo naenda kwa shemeji. Ndi kweli ilikuwa simpendi kwa sababu kazi zake zilikuwa zionekani. Lakini kwa sasa hivi, kwa hiyo ulionihadisia, kwa kweli nataka kuongea naye aweze kukusaidia. Maanake unaonekana una aibu sana wewe.
Wacha uswahili mwanamke. Yaani wewe sijui ni lini utaacha mambo yako ya uswahili uswahili. Ha. Sijui nilioa nini hiki. Kituko tu. Sema tu tayari umeshakuwa mama watoto wangu.
Dada vipi? Mbona unaemea juu namna hiyo? Huko nyumbani ni salama au tayari mmeshatwangana jamani? Kwa sababu unaniona mimi dada yako ni bondia sana. Hivi wewe una kichwa gani wewe? Unajua wewe yani kama sio mdogo wangu vile. Nahisi yule mama Adija amekuharibu ubongo wako. Wewe unahisi kila wakati wewe ni zama za kupigana tu. Mimi naweza kupigana? Shemeji yako ameniuzi huko nyumbani. Yaani maneno aliyonitolea sioni faida kabisa kuweza kukaa na hiki kitoto huku tumboni. Kwa sababu kwa hizo dharau anazonionyesha, sasa mimi nitamwonyesha madharau mara mbili. Ye dada, unaona sasa hayo ni maisha gani mnayoishi? Mmeshatupiana tena maneno. Yaani nyinyi mko kama yani sijui tuko wapi. Kila siku tunajiuliza kesho itakuwaje. Dadangu mimi au maisha siyapendi. Au maisha nilikuwa naona kwa wazazi wetu jamani, tafadhali dada yangu. Mbona unataka kuishi karne za zamani? Tafuta mtu ambaye atakupa amani. Mwanaume ameshaonekana kabisa hakupendi mpaka nakuletea na wanawake wengine nyumbani, lakini dadangu hilo ulioni. Unachong'ang'ania ule bwana na kitu gani? Mbona mtu mwenyewe mkomavu tu hana kitu chochote. Funga mdomo wako wa Maya, tafadhali, tena ufunge sawa sawa. Maisha yangu mimi wewe hayakuhusu. Ninavyoishi na mume wangu mimi wewe hayakuhusu. Nimekukaribisha uweze kuja kukaa, uweze kuja kujitafuta na kutoa hizo vumbi ambazo umetoka nazo kwa mama Adija. Sikukaribisha mama yangu nyumbani, mama mkwe wangu au wifi mwenye gubu. Tafadhali, ninavyoishi wewe zoea hivi hivi ndivyo ninavyopenda.
Rehema, najua sasa hivi ushamaliza kucheka, kicheko kimeisha, kama kuachika nimeachika, niko bendera chuma, mlingoti chuma. Naona hata aibu kuweza kukaa ofisini, lakini nitafanyaje? Nitagandana hapa hapa niweze kukaa. Labda siku moja naweza kuonewa huruma jamani, nikapewa penzi motomoto, lakini sicho kilichonileta hapa. Nimekuja hapa kwa sababu ya Ana. Bosi wetu Ana anauguliwa na mama yake. Nimekuta meseji yake, mama yake amelazwa hospitali, presha ilipanda, alianguka, sijui mapovu yakaanza kumtoka.
Lo, pole sana kwa Ana. Yaani ni matatizo juu ya matatizo, huku unapigwa na pigo la mapenzi, huku mama anaumwa. Jamani, inaumaje? Sasa umemwona mwenzako, jifunze kupitia kwa mwenzako, na akiangalia anaweza hata akapoteza kazi kabisa, kwa sababu mtu ambaye anamtetemesha ndo mke tena wa bosi. Bosi atakuacha umtetemeshe mke wake? Haiwezekani. Kwa hiyo unaenda kuomba ruhusa uweze kwenda huko hospitalini ama unasubiri uweze kutoka?
Jamani, si nimekuja kukuambia ili tuweze kwenda wote tukitoka kazini. Sasa nitaacha kazi niondoke wakati mimi nishakwambia performance yangu ya mwezi uliopita ilikuwa ni chini, mpaka nikaitwa na bosi Isaac kwenda kuambiwa. Na hivi bosi wa Isaac tu ni mpole, aliongea na mimi kistaarabu. Natakiwa improvement ili niweze kupata bonus. Jamani, nimechoka kuweza kunyimwa bonus. Tutakwenda tukitoka na pesa matunda hata sina. Wewe una pesa yoyote? Tuweze kununua hata matunda tuweze kupeleka. Tuendaje hospitali mikono mitupu?
Shogangu, nikwambie tu ukweli, natamani sana kwenda lakini siwezi kwenda. Angekuwa mzazi wako ningekuja kwa sababu nimekuzoea. Mimi na bosi Ana hatuna ukaribu wa hivyo, na unajua naweza nikafika pale hata nikaitwa mchawi. Nimekujaje yani nini ambacho kimenileta? Amekupigia simu wewe, amekwambia wewe, maana yake wewe ndo rafiki yake. Nenda kamuone. Na kuhusiana na ila matunda, kwa kweli mimi sina. Wewe unakosaje hadi akiba hiyo ambayo utakayopandia nauli ya basi? Tembea nenda kamuone afu urudi nyumbani.
La haula maulana, mimi siku yangu tena inakwenda kuharibika. Umekuja kufanya nini dukani kwangu? Nini kimekuleta dukani kwangu wewe mwanamke? Unanitafutia nini? Kama bwana si umeshapata mwenye utajiri, sasa nini tena?
Kumbe hapa ni dukani kwako? Sikujua. Ndivyo mnavyopokeaga wageni? Kwa kweli nitaka ninunue gauni la harusi lakini nimebadilisha mawazo.
Gauni la harusi? Kumbe kweli yule bwana anakuoa. Lipo. Kuna milioni, milioni 2, milioni 3, ni wewe tu. Naweza nikakuletea. Kwenye biashara hapo tunaweza kufanya. Tuachane na mambo mengine yote. Nilikuwa najua umekuja hapa kwa ajili ya maneno, lakini kama biashara niko tayari. Karibu mteja.
Kumbe ulijua kwamba ananichezea? Kama ulivyotamani na ulivyofanya Peter aweze kunichezea? Hapana, huyu hana moyo wa kikatili kama Peter. Na kusema la ukweli, kama duka ni la kwako, hakuna nguo ninayonunua. Nilikuwa natamani sana kuweza kupata gauni la harusi katika duka hili, lakini nitavaa gauni la harusi katika duka lolote lile, na ikishindikana, basi nitamwambia mume wangu mpenzi tuweze kuagiza kutoka nje ya nchi, kwa sababu uwezo huu anao. Pole we.
Sikiliza nikwambie, tumalize tofauti zetu. Kiukweli mimi sina haja kabisa kuweza kurushiana maneno na wewe. Yaliyopita si ndwele na yalishatokea, tuwezi kuyabadilisha. Lakini kiukweli unaniona mimi leo sina pesa yoyote, na hapa nilipo hata pesa ya kula sina. Tafadhali naomba ununue hilo gauni, nitakufanyia kwa bei ya punguzo. Badala ya milioni 2 nitakupa basi milioni 1.5, na hilo la milioni 1 kama utalipenda basi nitakupa kwa shilingi 900,000. Basi wewe upate na mimi nipate.
Nadhani umechelewa. Kiukweli nafurahi sana kwamba ili duka ni la kwako. Hongera. Lakini kwa bahati mbaya nitakaponunua gauni kutoka katika duka lako, itakuwa ni mkosi. Kwa sababu wewe mwenyewe umekaa kama mikosi. Mtu gani unaweza kumnyanyasa mtu mjamzito kiasi cha kwamba hadi unamnyima chakula? Ah, unafikiri kwamba nimesahau? Ni bora ningekuwa mwenyewe ungekuwa unaninyanyasa, lakini sio na kile kiumbe tumboni. Japo akikufanikiwa kuja duniani, lakini wewe una deserve mambo mabaya katika maisha yako.
But